Asalamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Vipi?
Tupo tunaendelea.
Wewe tulikuwa tunashirikiana kwa pamoja kwenye zoezi la upangaji ama uwekaji mifuko kwenye pipa. Vipi zoezi unalionaje?
Zoezi ni la kawaida sana, hasa ukiwa uko tayari kufanya hiki kitu.
La kawaida sana. Ndio.
Ukiwa tayari kufanya kitu chochote ni rahisi.
Sawa sawa.
Isipokuwa umakini na kufuata taratibu ndio kitu cha muhimu zaidi kwa ajili ya matokeo mazuri.
Sawa. Lakini kuna kitu ambacho umejifunza, sio?
Yaani nimejifunza vitu vingi sana ambavyo sikuwahi hata kuviona hapo nyuma.
Okay. Kwa hiyo tutakuwepo na wewe kuanzia hatua hii zinazofuata mpaka mwisho, sio?
Mpaka mwisho.
Yeah. Ulikuwepo kwenye zoezi la kupeki?
Yani kuwepo.
Ulikuwepo?
Nilikuwepo.
Lakini sijakuona.
Nilikuwepo.
Ah, okay. Ulilionaje zoezi la kupeki pia?
Pia ni zoezi zuri na yani kilimo cha uyoga kwa ujumla ni kilimo ambacho kwa kweli kinahitaji umakini wa hali ya juu sana. Yaani umakini ndio kitu cha kwanza kabisa ambacho unatakiwa kukizingatia.
Umakini wa hali ya juu sana.
Kwa sababu kila kitu kinafanyika kwa formula. Ukikosea utakuwa umeharibu matokeo, lakini ukifanya kila kitu kwa taratibu yake basi kila kitu kiko sawa.
Uliwahi kufanya hiki ambacho umeweza kukifanya kwa kipindi hiki?
Hapana, sijawahi kufanya, ndio mara yangu ya kwanza.
Ndio mara yako ya kwanza. Na uliwahi kusikia kwamba kuna kilimo cha uyoga na nini?
Ya, nimewahi kusikia, nimewahi ku Google mara nyingi sana kwa sababu nilikuwa kitu nakipenda, lakini nilikuwa sijawahi kufanya practical.
Okay. Kwa hiyo ndio mara yako ya kwanza kushiriki.
Ya, mara yangu ya kwanza kufanya kwa vitendo.
Okay. Basi uta enjoy mazoezi yanayokuja ni mazuri zaidi, kidogo yana changamoto zake, lakini yanachangamsha akili pia. Kwa hiyo naamini utaenjoy kuanzia kwenye hatua hii tunayoenda nayo mpaka hatua ya mwisho.
Na tunapenda uyoga, tuko tayari kwa changamoto zote na tutazikabili.
Nimefurahi sana kusikia hivyo. Una lipi la kuambia wakina mama wengine ambao wako nyumbani au ambao wanaweza wakakusikia kwa namna moja nyingine, wamama wa dada, una lipi la kuambia?
Kama kuna mama ambao wanapenda kupanda uyoga, wanapenda kilimo cha uyoga, wasife moyo. Kimsingi tuna wataalamu wachache sana wa uyoga, au kama wapo lakini hawakujidhihirisha, yani hawaonekani kiurahisi, hawapatikani kirahisi. Kwa hiyo wafanye jitihada kuwatafuta wataalamu, wawaelekeze jinsi ya kupanda uyoga, watajifunza. Ni kitu ambacho kwa kweli kinastaajabisha kutokana na aina na hatua za maandalizi.
Yeah, okay. Basi tunakushukuru sana. Tukufahamu jina lako, unaitwa nani?
Mimi naitwa Hawa.
Hawa. Haya Bi Hawa, shukrani sana.
Asante.